Pesa ndefu, baada ya pesa kazama chini sasa kwenda kutafuta pesa zingine. Ndio akutana na zamu, akapigwa ngema, akavunjika miguu yote na mikono yote kabisa. Baada ya kuvunjika miguu na mikono, mjomba wangu mimi akapigwa simu. Mtoto wako moja mbili tatu, mjomba wangu akakataa, akasema mimi sina mtoto, anaitwa Musa. Naye mjomba akamkataa mwanae.
Kama yeye alivyomkataa.
Kama alivyomkataa. Ila mamangu mimi alienda akamwangukia sana mjomba, kwambia mtoto sikutaka kosiage, mtoto akinya mkono uzo ukata mjomba, alimsii sana. Mjomba kule akaenda shingo upande upande hivyo, akaenda akamchukua. Akamchukua bwana akampeleka nyumbani, sio Manyara. Akampeleka hospitali ya Mount Meru. Baada ya kupona pale akamleta Manyara. Sasa akawa ni mtu wa kubebwa tu, kupelekwa hivi anarudishwa. Kweli aliugua sana, ilikuwa ni hiyo 2010 hiyo miezi ya mwisho mwisho. Kweli alienda mpaka 2011 kwa na hali sio nzuri. Sasa basi mimi nikawa nakomaa tu kule porini, naambiwa tu binamu wako hivi bwana. Sasa kule ikawa kama vile historia, ni la yule jamaa alipiga pesa ndefu. Hivi mkuachaje mdogo wake? Anamwambia bwana ndio hivyo hivyo bwana. La, amkuachaje mdogo wake? Ndio hivyo hivyo bwana. Yani kwa watu wale ambao walikuwa wanamjua babangu mimi, walikuwa wakiniona mimi wanahuzunika sana na maisha ambapo nilikuwa nao kule. Kwamba ni komaa tu mdogo wangu utatoboa. Basi yule binamu wangu akaenda zile hela zake zingine, kuna alikuwa na haisi kama mbili hivi. Zile hela zilikuwa zinamsaidia kumtunza ule mguu kidogo, mara akauza haisi moja, akauza na haisi nyingine. Alikuwa anajenga nyumba, akasitisha kujenga nyumba. Yule jamaa bwana akaangukia sasa. Baada ya kupona pona kidogo, akaanza kutembea tembea na magongo magongo. Akapona, akawa anatembea mguu mmoja kwa ni kilema, anatembea na unabonyea hivi chini. Unabonyea hivi kilema. Akawa hayuko kama alivyokuwa kipindi cha mwanzo. Basi yule jamaa akamalizia hisi zote kaziuza. Alikuwa na pikipiki fulani ambapo pikipiki mimi kipindi nilikuwa natembeleaga mimi maki alivyoumia, baada ya kuumia pikipiki kwa mimi mtu kutumia, kwa mimi nilikuwa natumia naenda naye porini, arudi nyumbani, ndio porini. Basi ile pikipiki akaja kaiuza, ile pikipiki kaiuza. Basi ndo kaendelea kutumia. Basi yule jamaa akarudi kwenye hali ambapo ni mbaya zaidi yangu mimi yani. Nikuni yani kwa nikimtazama sasa nika yule ndo jamaa ambaye alipata milioni hiyo. Kucheki jamaa akaanza kunywa pombe bwana, hizi pombe zipiwa nini, akajizira. Basi mimi nikaenda kukomaa mzee, nikakomaa mzee, hiyo 2011 komaa. Kwa kweli sikuweza kufanikisha kule Mererani kule sijapata chochote kile, nikatoka zangu Mererani nikarudi zangu nyumbani mzee, kwa mamangu sasa pale ambapo alikuwa yuko sio kwa mjomba pale Manyara pale.
Maana hiyo ulikuwa umerudi Mererani kwa mara ya tatu.
Kwa mara ya tatu mzee. Nikarudi zangu bana pale home pale kwa mama. Nikamsaidia mama kweli malima mpunga, sema mama malima mpunga. Basi nilikuwa nalima mpunga huku naimba imba tu mitaa, nikoimbia washikaji, naambia mwanangu bwana mkali hivi. Mbona uko usiende ukato. Mbona mkali hivi? Naambia mwanangu hela tu, mimi ngoja nitafute pesa, nipata pesa nitatokaga. Nitatokaga. Basi ikae nalima lima, mzee nalima lima, nalima lima. Basi tukaenda mama, nikaja nikampata kuna huko binti moja. Mama akaniambia sasa ndio kwa tuko oe huyu tuko oe. Yule binti bwana kweli tukawa tuko poa, tukawa tuko fresh nini. Mimi na historia moja kweli, mimi kukutana naye mtu yani ni kama yani mimi huwa maki mimi ni Muislamu, napenda kufuata sheria sana za dini. Mimi sipendi kukutana na mtu kimwili, kama labda mtu ambapo natarajia kufanya naye labda kuishi nao, huwa na itikadi, yani huwa na itikadi zangu binafsi mimi, wao sipendi sana kukutana naye kimwili yani. Basi yule binti ikawa ndio hivyo hivyo, anamtunza fresh, anakuja wewe, huwezi amini, anakuja wewe mnapiga naye story fresh, lakini
Sasa hiyo mko Manyara.
sio niko Manyara sasa, niko hapo Manyara hapo Babati sasa. Basi tukaendelea endelea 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 endelea. Kwa yule binti alikuwa ananipenda kweli, alikuwa ananipenda. Sasa yeye akawa ananishawishi, ananiambia bwana tutaishi kuchuka mpaka lini bwana, hivi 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 hivi. Nikamwambia usijali. Sasa kuna kipindi naweza katamani kufanya ile 46, tamani 46. Tukaendelea. Basi yule binti akaja bwana akaondoka, akaja akaenda, alipoondoka akaenda Dar es Salaam. Ila mpango wetu ukawa ni ule ule. Alisema ndo kaka miezi kama miwili nitarudi. Mpango wetu ukawa ule ule, tukawa tunahusiana.
Huko Dar alikuwa anaenda kufanya nini?
Yule alienda Dar kwa mjomba wake.
Okay.
Alienda Dar kama kusalimia tu kwa mjomba wake. Basi katika ukapita ilivyopita miezi kama miwili akaa haonekaniki, ila ninahusiana tu fresh, nitakuja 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 nitakuja. Nikawa na si kesi, mimi nikakomaa mzee kwenye utafutaji. Huwezi amini bwana, kule ilikuwa sijui mpunga analimaje, nilikuwa sijaona kwa mpunga unatoka vipi, ila mimi nilikuwa nikiingia mzee mpungani, kasa mlimaji mzuri sana wa mpunga mzee. Nikaa namsaidia mama, msaidia mama, msaidia mama, msaidia mama. Ila mama kaniambia, yeye mwanangu, kwa nini usiende kusomea masuala ya hotelia? Nikasoma hotelia. Nikamwambia mama, kama unataka mimi unataka kunisaidia mama, kwa nini usinipe tu mimi niingie studio? Mama masuala ya muziki kwa hataki kusikia kabisa. Sasa mwanangu, muziki kwenye muziki wanavyo wana mwanangu kweli. Nikamwambia mama, wewe nipe hela mimi niende mzee.
Mama akasema hapana mwanangu, akaniambia mimi nitakupeleka ukasome. Akanipeleka nikaenda kusomea masuala ya hoteli management pale Arusha, kuna chuo fulani kidogo yake mama pale uwanja wa Shembe Abedi kwa pembeni yake.
Mm. Mm. Mm.
Nikapiga zangu miezi yangu mitatu, basi nakutana na washikaji kule, basi baada nikawa nimepiga fresh, ila mimi nikajikita zaidi kwenye masuala ya sanaa. Kuna shindano fulani lilitokea tena la kumtafuta tena mkali wa mkoa wa hip hop Arusha. Nikaenda nikashiriki, sijafanya vizuri kama jinsi ambavyo walikuwa wanahitaji 10 bora, sijafikia kule. Basi nikihisi kama ndoto zangu za sanaa mbona zinafifia tena. Pale ndo naendelea kuchanganyikiwa zaidi. Basi nikarudi na nyumbani. Nikakaa nyumbani Magugu sasa hiyo, nikakaa nyumbani kama miezi kama kadhaa. Sasa 2000 karibu 2012 sasa hiyo. Nikarudi tena Arusha. Nikarudi Arusha nikaanza kufanya biashara ile ambayo nilikuwa nafanya kipindi cha nyuma. Nazunguka magulioni. Nauza na kama chinga, ila uchinga wangu ilikuwa nauza vitu vyakula, biskuti, karanga, pipi, nini, sigara. Kweli namshukuru Mungu nilikuwa nafanya fanya tu vizuri, nilikuwa natoka toka vizuri. Mama ananiambia njoo, mimi nakoma. Njoo nakoma. Bwana nikampata binti moja nikawa na uhusiano nao. Nilikuwa najua labda ndio sasa ndo nikawa na uhusiano nao. Sasa nikasema sasa ule ujinga ule kusema si
Uwezi ukakutana naye. Mm.
ukanitoka bwana, nikawa na uhusiano nao. Tukaendelea bwana, nikabahatika kupata naye mtoto mmoja, mtoto wa kiume. Yule binti baada ya kupata mtoto wa kiume, baada ya kwenda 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 nikafika tu kuja, yani mimi kuja kumchukia tu ghafla bin vu. Yani nikamtaka kumchukia tu pasipo kuelewa nimshukie chukia vipi. Yani na yeye ilikuwa ananipenda, alikuwa mapendo wa dhati kweli, nasemaga si nitakaje kupata binti anapenda kama yule kama maishani mwangu.
Mm.
Basi ila mimi nikaenda kwa tena nikamchukia. Sasa katika kumchukia ikawa kafika na pindi, yani mimi nilikuwa nikilala usiku, naota ndoto za ajabu ajabu tu. Naweza kaota labda nafanya mapenzi na mtu, nafanya mapenzi na mtu. Sasa ile kufanya mapenzi na mtu kuja kushtuka, mambo sio fresh, nimechafuka. Si hali nikawa naendelea nao. Na endelea, mwanamke anajia njozini mzuri. Sasa mimi sijui kinachoendelea. Nikiamka asubuhi, naona mbona kama nimejichafua. Na kwa kweli naona nimechafua. Sasa mimi yani sasa yule binti ambapo niliokuwa naye nilivyomwacha, yani akanitoka kabisa akilini, yani hata akilini hata sikaa hata simwazi, alafu na hisia ya mwanamke ikaanza kutoweka. Kweli mimi yani nilikuwa nikutana na binti hivi kama hata akivua nguo hivi ase mimi hata nikasisia nikawa sina kabisa.
Mm.
Ila usiku naota nafanya hivi, nikishtuka asubuhi nakuta nimejichafua. Au usiku taswira inaweza kanijia niko na binti tu naongea naye vizuri vizuri hivi. Sasa nikaendelea endelea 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 2012 mpaka 2012 karibu miezi katikati katikati. Sasa nikasema lakini hali mbona hali nitakaa mpaka lini? Sasa ikawa mpaka ikafikia kipindi, maana unajua kwa mwanaume rijali mzee unapoamka asubuhi lazima kuna mabadiliko ambayo anayaona.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nikiamka asubuhi mzee, nikaona mbona hali yangu ambayo nilikuwa nayo kipindi cha nyuma sivyo, naona tofauti kabisa. Kulikoni?
Wakati huu huyo binti ambaye ulikuwa umezaa naye mtoto mmeshaachana. Na mtoto wako yuko wapi?
Tumeshaachana. Mtoto wangu alikuwa naye mwenyewe, maana mtoto wangu alikuwa sio mkubwa, si.
Okay, alienda naye.
Alikuwa na home kwao na home kwetu ilikuwa sio mbali sana.
Okay.
Ilikuwa ni mwendo kama wa dakika kama 30 hivi.
Mhm.
Kwa mtoto akawa yuko nyumbani kwao kwa mamake, yule binti mimi nilikuwa niko home kwetu. Basi ile hali inanijia, yani hali ya kutokutamani, yani nikajishangaa, nikiamka asubuhi naona mabadiliko. Vipi? Sasa nikaenda nikamwambia mjomba wangu, nikakaa nilikuwa na tatizo kama litakuwa kubwa, nikamwambia mjomba niko na 1 2 3.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.